Tunafahamu kwamba watu wengi wanafahamu historia ya Gaddafi, lakini je, ulishawahi kukaa chini na ukajiuliza kwamba nini kilichotokea na familia wa Gaddafi? Asa leo ndani ya maktaba, usibanduke wala usichomoke, nataka nikufahamishe mambo yaliyotokea wanafamilia wa Gaddafi. Tukianza na watoto wake wa kiume Gaddafi, walikufa katika matukio haya, ikiwa ni pamoja na mshauri wa zamani wa usalama Mutasim Gaddafi ambaye aliuawa na watu wenye silaha kali siku moja na baba yake. Tangu tarehe ile, familia yake ya Gaddafi iligawanyika na kila mmoja alichukua njia yake katika maisha. Gaddafi alizaliwa mwaka 1942 karibu na mji wa Sirte. Alikuwa maarufu kwa sare yake ya kipekee na walinzi wake wa kibinafsi ambao ni wengi walikuwa wanawake. Aliwakilisha mawazo yake katika Green Book, yani kitabu cha kijani, kama mfumo mbadala wa ujamaa na ubepari na kuchanganya na mawazo ya Uislamu. Agasti 2011 utawala wake ulianguka rasmi. Ni takriban miezi 6 baada ya mwamko wa mageuzi makubwa kabisa dhidi yake na uingiliaji kati wa jeshi la Magharibi. Oktoba 2011 aliuawa katika mji wake wa nyumbani Sirte. Renao ni wakati wa kuangalia familia ya Muammar Gaddafi ilipotelea wapi au ilikumbana na nini? Tukianza na mke wake wa kwanza anaitwa Fatia Khalid. Ni mke wa kwanza wa Gaddafi, alikuwa ni mwalimu. Inasemekana kuwa wanandoa hawa hawakuwahi kukutana kabla ya ndoa, lakini tunaona vijana wengi wanakutana kabla ya ndoa. Walikuwa na mtoto mmoja wa kiume ambaye anaitwa Muhammad na wakaachana baada ya miezi 6. Na mke wa pili anaitwa Safia Fargash, ni mama wa watoto 7. Wawili hao waliwasili watoto wao wa kiume na wa kike wawili. Mmoja anaitwa Milad Hana na mwingine anaitwa Safia, ambao walikuwa wametoroka na binti yake Aisha na Muhammad bin Gaddafi kutoka kwa mke wa kwanza Fatia Khalid kutoka mji mkuu wa Tripoli mwaka 2011 hadi katika nchi ya Algeria, ambapo walipata hifadhi kama wakimbizi kwa sababu za kibinadamu kabla hawajahamia katika ufalme wa Oman. Muhammad Gaddafi alizaliwa mwaka 1970. Muhammad Gaddafi alikuwa ni mkuu wa kamati ya Olympic ya Libya yenye makao yake Tripoli. Pia alikuwa mwenyekiti wa bodi ya ukurugenzi ya kampuni ya mawasiliano ya Posta ambayo alisimamia na mawasiliano ya simu za mkononi pamoja na satellite. Alihamia Oman baada ya kutoroka Libya na kwenda Algeria. Hajashtakiwa bado na mahakama ya kimataifa ya uhalifu, lakini bado hajamshtukia katika kujaribu kupinga mwamko wa mageuzi ya mwaka 2011. Na mtoto wa pili wa Muammar Gaddafi anaitwa Saif al-Islam Gaddafi, mwenye umri wa miaka 49, anazungumza vyema Kiingereza, ana shahada ya uzamivu ya PhD kutoka katika chuo kikuu cha Uingereza, London School of Economy, na yumo miongoni mwa watu waliotaka uchumi huru wa Libya. Pia aliongoza wakfu wa Gaddafi wa msaada wa maendeleo ambao walifanya mazungumzo ya kuachiliwa kwa mateka walioshikiliwa na wanamgambo wa Kiislamu, hususan ni katika nchi ya Ufilipino. Na mtoto mwingine wa Gaddafi anaitwa Saad Gaddafi. Huyu naye alikumbana na mambo mengi sana baada ya kutawanyika. Ni mtoto wa tatu wa kiume wa Gaddafi na kwa sasa ana umri wa miaka 48. Amemuoa binti wa kamanda wa zamani na alikuwa mchezaji wa zamani wa soka ambapo alicheza kwa muda mfupi katika ligi ya Italia. Al-Saad aligeuka kuwa mzalishaji wa filamu. Aliwekeza dola milioni 100 katika kampuni ya uandaaji wa filamu. Baada ya kuanguka kwa utawala wa baba yake tu alikimbilia Niger, ambapo pia alipatiwa hifadhi kama mkimbizi. Lakini mwaka 2014 alirejeshwa Libya kwa ajili ya kesi dhidi yake. Tarehe 5 Septemba aliachiliwa huru, na kwamba kuachiliwa kwake kulifuatiwa na mazungumzo ambayo yalihusishwa na viongozi wa kikabila na waziri mkuu Abdel Hamid Al-Dbeibah, na hapo ndipo aliondoka mara moja kwenda Amsterdam. Lakini pia alikuwa na mtoto mwingine ambaye anaitwa Mutasim Gaddafi. Mutasim alizaliwa mwaka 1975 na alikuwa kanali katika jeshi la Libya. Alitorokea Misri baada ya kudaiwa kupanga mapinduzi dhidi ya utawala wa Gaddafi. Hata hivyo, baadaye alisamehewa na kurudishwa nyumbani. Alihudumu kama mshauri mkuu wa usalama wa taifa na akaongoza kikosi chake binafsi cha jeshi, na pia aliuawa na watu wenye silaha katika siku moja na baba yake. Na huyo mtoto mwingine anaitwa Haniba Gaddafi. Alikuwa akifanya kazi katika kampuni ya taifa ya safari za mjini ambayo alishughulika na kusafirisha mafuta, na alidaiwa kuhusika katika matukio kadhaa ya Gaddafi.
Baada ya kuanguka kwa utawala baba yake, aliondoka na kuelekea nchini Algeria na kutoka pale alikwenda Oman ambapo alipokelewa kama mkimbizi. Vilevile alitekwa nyara na kikundi chenye silaha kisichojulikana nchini Lebanon mwishoni mwa mwaka 2015 kwa kipindi kifupi tu, na baadaye aliachiliwa. Kwa sasa anaishi Lebanon na mke wake, mwanamitindo wa zamani ambaye anaitwa Aline Askaf, ambaye anatoka katika mji mkuu wa Syria, Damascus. Lakini mtoto mwingine anaitwa Saif al-Arab Gaddafi, ni mtoto wa kiume wa sita wa Gaddafi aliyezaliwa mwaka 1980. Ni taarifa chache tu zinazojulikana kumuhusu yeye. Mnamo mwaka 2008 gazeti la Uingereza The Daily Telegraph liliripoti kwamba polisi wa Ujerumani walichukua gari lake aina ya Ferrari kutokana na kwamba gari hilo lilikuwa linatoa kelele. Anasemekana alikuwa na wanafunzi katika chuo kikuu cha Munich wakati wa utawala wa baba yake. Saif al-Arab na watoto wake wawili waliuliwa katika mojawapo ya uvamizi wa vikosi vya muungano wa NATO mjini Tripoli. Matokeo yake, wafuasi wa Gaddafi walichoma ubalozi wa Uingereza mjini Tripoli. Na huyo mtoto mwingine anaitwa Hamis Gaddafi, ni mtoto mdogo zaidi wa Gaddafi wa kiume. Alizaliwa mwaka 1983. Alikuwa ni afisa wa polisi na alikuwa akiongoza kikosi maalum. Alipata mafunzo ya kijeshi nchini Urusi. Lakini pia Hamis Gaddafi aliuawa Agasti 2011 pamoja na mtoto wake wa kiume. Na huyo mtoto mwingine wa Gaddafi anaitwa Aisha, ana umri wa miaka 42, anafanya kazi kama wakili. Pia alikuwa amejiunga na kundi la mawakili waliokuwa watetezi wa rais wa zamani wa Iraq hayati Saddam Hussein. Huyu naye aliolewa na mmoja wa mabinamu wa Gaddafi. Ilikuwa ni mwaka 2006. Ndiye binti pekee wa Gaddafi na alipewa ukimbizi nchini Algeria pamoja na mama yake, na baadaye alihamia Oman. Na huyo mtoto wa mwisho anaitwa Hana Gaddafi. Huyu alikuwa kama kanali kwa muda mrefu. Alidai kwamba binti yake alimuwasili kwa jina la Hana. Aliuawa katika shambulio la anga la Marekani mnamo mwaka 1986. Hata hivyo, tangu mwaka 2011 ushahidi ulijitokeza kwamba Hana alikuwa bado yu hai. Of course, mimi najua umenipata fresh sana. Usisahau kututembelea pale YouTube, utatupata kama Moshi FM Online ili kutazama wayback ndogo kabisa familia ya Muammar Gaddafi. Bana, na pia usisahau kunifollow pale Instagram kama Shafi Bees, yani simple like that, yani SHAFYBEEZY. Alafu dondosha maelezo kibao pale Instagram, na bila kusahau kulike na kucomment. Bana, tukutane tena siku nyingine ndani ya maktaba.